Kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa klabu ya Simba, kwa upande wa klabu ya Yanga, umeweza kuwafanya kuwepo kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye renki za CAF kwa vilabu ambavyo vipo kwenye ubora. Sasa mambo yamebadilika. Simba amepanda nafasi, Yanga naye pia amepanda nafasi. Unajua Yanga ndio timu ambayo imepanda nafasi nyingi zaidi, na endapo watacheza vizuri kwenye hatua ya robo fainali, basi naweza nikasema kwamba Yanga wakawa wanawasogelea zaidi Simba. Lakini kama Simba na wenyewe wataweza kufanya vizuri kwenye hatua ya robo fainali wakafika nusu fainali, basi naweza nikasema kwamba na wenyewe wakasogea mbali zaidi na wakawaacha Yanga mbali kutokana na namna ambavyo timu ilivyo. Sasa kabla hatujakwenda hapa kutazama ranking za CAF kwa vilabu, kikubwa ni kukumbushe kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia. Tunafahamu kwamba kwa hivi sasa kwa upande wa klabu ya Yanga kwenye upande wa kombe la shirikisho wanaongoza kundi na wamevuka kwenda hatua ya robo fainali. Na kwa taarifa yako ni kwamba Yanga wamepanda kwa nafasi 75, yani kutoka nafasi ya juu kabisa, lakini wamepanda nafasi ya mbali zaidi. Wakati huo Simba wao wakiwa wamepanda kwa nafasi 3 tu. Sasa twende tuangalie timu 20 na hapa ambazo zimeweza kufanya vizuri kutokana na namna ambavyo mambo yalivyo. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga, nafasi waliopo imekuwa ni habari njema zaidi. Wydad Casablanca ndiyo timu ya kwanza kwa bara la Afrika wakiwa na pointi zao 64. Nafasi ya pili ni Al Ahly wakiwa nafasi 60, wakiwa na alama zao 63. Nafasi ya tatu ni Raja Casablanca wakiwa na pointi 51. Nafasi ya nne ni Esperance Kiafrika wakiwa na pointi 51 na wenyewe pia. Nafasi ya tano ni Mamelodi Sundowns wakiwa na alama 46. Nafasi ya sita ni RS Berkane wakiwa na pointi 37. Nafasi ya saba ni CR Belouizdad wakiwa na alama 36. Nafasi ya nane ni Simba ya Tanzania. Sasa Simba wamepanda nafasi kutoka nafasi ya 11 wameenda nafasi ya 8 wakiwa na alama 35. Nafasi ya tisa ni Zamalek wakiwa na alama 34. Nafasi ya 10 ni JS Kabylie akiwa na 31 alama. 11 TP Mazembe alama 30.5. 12 Pyramids alama 30. Nafasi ya 13 Petro de Luanda alama 28.5. Nafasi ya 14 ni Horoya pamoja na Orlando wote wakiwa na 24 24. Nafasi ya 15 ni Al Hilal akiwa na 23. Nafasi ya 16 ni Etoile du Sahel akiwa na alama 20. 17 ni El Setif akiwa na alama 19. 18 ni Coton Sports akiwa na alama 16, wakati wa ASEC Mimosas nafasi ya 19 akiwa naye pia na 15. Nafasi ya 20 ni Kaizer Chiefs akiwa na alama 15. AS Vita 21 akiwa na alama 14. Wakati huo 22 akiwa ni Al Merrikh, Al Ahli Tripoli pamoja na Al Masry wote wakiwa na 12 12. Nafasi ya 23 Yanga ikiwa na alama 10, FAR Rabat ikiwa na 10 pia, Rivers United ikiwa na alama 10, Marumo Gallants akiwa na alama 10, US Monastir pia naye na 10. Na huku nafasi ya 24 MC Alger pamoja na Al Ittihad. Lakini pia klabu ambazo zitafanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya CAF zitaongeza pointi 5. Sasa imagine kama Yanga wataweza kufika hatua ya nusu fainali, watakwenda mpaka nafasi ya 20, na kama watafika hatua ya fainali watakwenda nafasi ya 16 mpaka 14 huko, endapo watafika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba, kama wataweza pia kufanya vizuri na wenyewe kwenye michezo ambayo inafuata, ya maana kwamba kuna uwezekano wakashika nafasi ya 6, na kama wakafanya vizuri zaidi wakaingia fainali, tukaweza kuona nafasi ya 4 ama ya 5 kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo unaona namna ambavyo rank zilivyo. Kwa hiyo hata kwa upande wa Tanzania timu zimeendelea kufanya vizuri.